Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Igunga? Shagilly Online TV nikiwa hapa na mtu mzima
Akhui Rama Mzuzu.
ya leo, tukiwa ndani ya katika kipindi chetu cha 18 tuko na ndugu yangu hapa, tutamuuliza maswali kama tatu manne hivi ya uhakika ili aweze kutujibu tuweze kujua. Ahui, vipi kwanza?
Naam.
Kama kawa, maisha ya Omani na huku vipi?
Shwari kabisa, kama dawa. Maisha ya Omani na huku hayana utofauti sana, lakini yana utofauti mno, kwa sababu ukizingatia Omani kwa sasa hivi kihali ya hewa usema kweli ni joto, na sasa hivi ya Tanzania kwa kipindi hichi ni baridi. Ndio tofauti wake.
Sawa, kwa sisi tunaona sasa hivi kiangazi, tunajua joto pia. Kwa hiyo joto la kule linazidi kuliko huku au vipi?
Joto la kule linazidi kushinda la huku. Yeah.
Ahui, karibu sana Tanzania, karibu sana nyumbani.
Asante sana. Asante sana.
Ahui, na maswali yangu matatu ya uhakika.
Ndio.
Maswali yangu matatu ya uhakika nataka uyajibu short and clear.
Naam.
Kinyamwezi nini?
Yeah, Maganzo.
Yeah. Ahui, kwanza nataka nijue kwa nini ulitoka Omani kuja Tanzania ufunge ndoa na maisha ya ndoa na pia jinsi ya kuishi mwanamke kumhendo kila kitu. Naweza kutuelezea hapo? Tuanze kwanza na hila hapa la ndoa. Kwa nini usioe Omani uje uoe Tanzania?
Kwanza tunafata wazee wanakwambia siku zote ukitaka kupata kitu kizuri lazima urudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nilichokifanya na jinsi Mwenyezi Mungu alivyonipangia kuja kuoa ya Tanzania ndivyo kilichotokea.
Ndio. Ndio.
Nimeamua kuja kuolea huku, na kwa sababu mwanamke mwenyewe ametokea huku, kwa hiyo inabidi ndoa yenyewe nifanyie huku. Ingekuwa mwanamke akatokea Omani, ningefanyia huko kwa Omani.
Basi sawa, kama tunavyoona huyu akinyoosha kabisa amependa kuolea Tanzania lakini yeye anaishi Omani. Swali la pili, tunaweza ukatuambia kidogo jinsi mlivyokutana na mama watoto, historia kwa ufupi, ulimjuaje nini?
Nakumbuka kukutana na yeye ilikuwa ni story ndefu, lakini naweza nikasema kiufupi, yani nilikutana na yeye ilikuwa kama vile maskhara, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tufahamiani.
Sawa.
Yeah. Baada ya hapo ndo tukafahamiana.
Sasa mlikutana sehemu gani, mazingira gani?
Tulikutana kuna sehemu moja alikuwa na rafiki yake, sehemu anafanya business maeneo ya Sanamu la Ng'ombe pale.
Na Ndio. Sanamu la ng'ombe.
Yeah.
Maana unajua kwa nini nimekuuliza vile? We muda mwingi unakuwa huko Tanzania, alafu wewe ukizingatia ni dada yetu hapa hapa mjini nini.
Kweli.
Sasa nikasema tujue kidogo mlipokutana. Sio mbaya tukijua, tunajua si ndugu zako.
Ndio hivyo tulivyokutana.
Sawa, sasa hui, kwa nini usingechagua kufungia ndoa Omani ukaja ukafungia ndoa Tanzania?
Naam. Kwa
Au ndo ile mila na desturi za kikwetu kwetu?
ni vigumu kufungia, yani mwanamke umuolee Tanzania alafu yani mwanamke umempatia Tanzania umchukue ukafungie ndoa Omani. Ukizingatia mi familia yangu kubwa, mi kule Omani nafanya kazi, na ukizingatia familia yangu kubwa ipo huku. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu mimi kumchukua mwanamke nikafunge naye ndoa Omani.
Sawa kabisa. Huyu naona katunyoshea hapo jinsi alivyokutana na mchumba, alivyotoka Omani mpaka Tanzania kufanya mishemishe zake kule, kuhangaika. Lakini hui, tunasikia kuwa wewe ni mwimba mziki bwana.
Naam.
Una ngoma yako bwana.
Zipo ngoma nyingi.
Tupe kionjo au utatuambia baadaye?
Baadaye.
Hiyo nyimbo inaitwaje?
Hizo nyimbo za zamani na nishaacha kuimba kusema kweli. Nishaacha kuimba masuala ya nyimbo. Lakini kuna nyimbo moja nakumbuka, kuna nyimbo moja nimetoa na Daof collab, ilikuwa ya mwanetu Evans Khan.
Ndio. Evans Khan.
Ya birthday tulimwimbia, nikapita mule, alafu kuna kaswida nyingi sana nimefanya.
Ndio.
Alafu kuna hii moja ya kwangu ambayo wengi sana watu wanajiuliza, inaitwa Si Rahisi Kurudi Omani.
Ndio nataka nijue idea ya hiyo ngoma, si rahisi kurudi Omani mwanzo mpaka mwisho.
Hii idea ilikuja baada ya corona ilivyoingia, kwa sababu corona inaingia mimi ilinikuta niko Tanzania live mapumziko.
Usharudi.
Kwa hiyo kila kitu hapo mipaka wakafunga, na mimi nikawa niko Tanzania Igunga, tukawa tunasongesha maisha hivyo. Basi kanijia tu idea ile, ngoja tu nitoe ni ile kujifurahisha.
Idea ilikujaje? Maana umetuambia si rahisi kurudi Omani, lakini kwa sasa hivi tayari umesharudi.
Sasa hivi nimesharudi.
Je, una mpango wa kukimaliza mishemishe zako kuja kuchill out, kutulia Tanzania kabisa na kutokurudi?
Nitakuwa nakuja kama hivi nikipata leave nakuja kuwasalimia wanangu, lakini kusema Kurudi, si rahisi kurudi Tanzania.
Mnyamwezi kama anapakataa bongo hivi mmeshansoma.
Nyumbani, home mwanangu. Home nini tunakuja kuwasabai tukiwamisi alafu tuendelee na mishe zetu.
Ah, basi sawa, si tumefurahi. Vipi maisha ya ndoa na maisha ya ubachela?
Maisha ya ndoa raha sana yani.
Raha zake zipi? Kwa nini raha?
Maisha ya ndoa yani kwanza unakuwa akili yako inajua yani uko na mwenzako.
Na focus kwenye mambo fulani.
Sababu kama sasa hivi hapa niko hapa, mwenzangu yuko nyumbani, lakini akili yangu yote ipo kule.
Kwa nini kwa akili ipo hata kwenye interview?
Ipo kwenye interview, lakini mara nyingi nakuwa namfikiria mwenzangu tofauti na nilivyokuwa peke yangu. Najua naweza nikafanya kitu chochote, lakini hivyo yani silaumu nafsi yangu. Sasa hivi naweza nikafanya kitu nikamfikiria mwenzangu.
Ahui kabisa katimiza nguzo ya Uislamu kama tunavyoona kwa wale maustadhi na maustadhati, lakini pia Ahui ametuchana hapa maisha ya ndoa kwa kifupi, kuwa ana focus na mambo mengi sana kimaisha, kimtonyo. Sasa tunataka tukuulize swali moja Ahui. Swali lile ambalo litakuja kutuambia kuwa vipi, jinsi gani kijana anaweza kuchakalika aweze kupata chochote kitu, maana vijana wengi kwa sasa hivi wamebweteka, wanategemea issue za wazazi, mali za wazazi, kukaa nyumbani.
Kwa sasa hivi usema ukweli, nilivyokuja nimeona vijana wengi sana wanahadaika na mambo ya kubeti. Kubeti ndio hiyo inakuwa inawalaza akili, wanashindwa kufanya kitu cha maana, wanashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kubeti. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalia Igunga yetu ni miongoni mwa miji ambayo inapendwa sana na ina mazao mengi. Kwa hiyo kijana kama kijana ukijikita sana kwenye kilimo, kilimo kinaweza kikakutoa.
Alright, let's get it. Igunga pia tunalima mpunga, mazao yote, tuna mpunga, tuna mahindi, tuna mtama, tuna choroko. Kwa hiyo hapo Ahui katuchana hapa pia, tukikomaa, tukiacha kubeti, tutafanya jambo zuri vijana. Kwa hiyo tukomae tufanye vitu vya msingi, mishemishe. Pia usisahau kusubscribe wa YouTube channel yetu Shagilly Online TV. Tunapatikana hapa hapa Igunga Town kwa Wanyamwezi kabisa. Interviews za kikali za kijanja kama hizi zinapatikana pia. Tupigie simu, check WhatsApp, Insta, Shagilly Online TV. Hala.